Nipo na mjumbe wa serikali za mitaa, atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia katika mahudhurio haya kipi ambacho kimemvutia zaidi na wao kama serikali wanajipanga vipi kwenye kuhamasisha vijana, especially kwa masuala ya michezo na vitu vingine kama hivyo. So mama hapa atatuambia majina yake na cheo chake ni nani katika serikali za mitaa. Mama, habari yako?
Habari zangu ni nzuri.
Majina yako?
Naitwa Esther Jonas Mwalibe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Bonyokwa. Ndio.
Leo kulikuwa kuna tamasha la Samawati ambao ni Samawati Day, wametambulisha vijana wao ambao kuanzia miaka 13 na kuendelea. Tumeona vijana wamecheza hapo, lakini pia wito na uitikio umekuwa ni mkubwa zaidi tofauti na matarajio. Ninyi kama serikali ama serikali za mitaa mlionaje jambo hili kwa kipindi hiki na siku za usoni zinazofuata?
Asante. Kwa kweli siku ya leo imekuwa ni siku njema sana kwa Samawati Academy kwa ufunguzi wa kituo chao. Binafsi nampongeza sana kocha Mwema kwa jambo hili zuri ambalo amelifanya. Kwanza kabisa nikiri kwamba sisi tujue kwamba jambo litakuwa ni dogo, ila Mungu mwenyewe ndo ameliongoza. Imekuwa jambo kubwa, jambo zuri, jambo la kutia moyo kwa wazazi ambao vijana wao wako katika hiyo academy. Kama serikali hatutawaacha, tutakuwa nao pamoja kwa moja. Vile vile serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye michezo imejikita sana. Siku hizi kuna goli la mama. Lile goli la mama lile kidogo linaongeza morali.
Ila si hatujaliona.
Of course tutaliona mbele sababu vijana bado wanakuwa. Mama Samia tunampongeza sana kwa jinsi ambavyo anasupport michezo, diwani wetu, mbunge wetu, kuna Bona Cup huwa inafanyika kila mwaka, kuna Tumike Cup ambayo la diwani kila mwaka inafanyika, na vile vile kama serikali ya mtaa tumemwona kijana wetu Mwema ameanzisha hili jambo, ni jambo zuri sana. Naamini kabisa kwamba tutamsupport sana, hatutamwacha. Anaipa heshima Bonyokwa yetu, anaikuza Bonyokwa kwa vijana mmoja mmoja, kwa vikundi vya vijana. Vile vile mambo kama haya yanasaidia sana kuwapa akili zaidi. Sababu siku hizi michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni mahusiano. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana vijana wanaofanya jambo zuri. Kama serikali ya mtaa sisi tunawapongeza sana. Mimi kama mjumbe nawapongeza sana, kama mzazi, kama mama, kwamba na mimi kama nitakuwa na wajukuu zangu, watoto wangu, nitawaambia wakaanze kujifunza kwenye michezo, wajiunge na academy. Siku hizi academy zinatoa sana. Sana, ni ndo mwanzo wa mtu kwenda mbele. Kina Samatta walianzia humo, unaona kina Msuva walianzia humo, wengi na wengi nao walianzia mwana riadha, kuna kina Thabiti wale kwa Marekani nao walianzia hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa sababu mpira ukianza mwanzo unakwenda juu, unakwenda juu, unakuwa maarufu sana.
Na mapokezi yenu ninyi kama serikali baada ya kusikia jambo hili linaandaliwa na litakuja kufanyikia hapa, mlilipokeaje ninyi kama serikali?
Asante. Kama serikali tumepokea vizuri sababu tulipata wito, tulipata barua, tukapata na mwaliko kwamba tuhudhurie kwenye academy. Mimi nihakikisha kwamba hili jambo huyu kijana tutakuwa tunamsupport kila mwaka, kila mwaka aende kulifanya. Sababu gani? Linavuta watu wengi kuja kwa pamoja. Ukizingatia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, vijana kwa wingi wakusanyika kwa pamoja, ukiwaambia jambo lako linawasaidia sana vijana. Na uchaguzi wa mwaka huu vijana ndio tunaambiwa wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura, hasa kujiandikisha kwanza. Wakishajiandikisha ndio watapiga kura kuchagua kiongozi bora ambaye atakuwa anawaongoza.
Lakini pasina matarajio ama kujua kipi kitatokea kwa siku ya leo, kulikuwa kuna michezo ya wanawake ambao nao ni mpira wa miguu. Tumeona mabinti wamecheza katika uwanja huu huu. Wewe kama mama una kipi cha kuambia mabinti ambao wako nyumbani hawajishughulishi na jambo lolote lile zaidi ya kupiga tu umbea? Leo una kipi cha kuambia kupitia CMB Bright TV?
Mimi kwanza kabisa napongeza sana CMB online au TV. Ushauri kwa vijana wa kike, jamani wajitokeze, wasikae majumbani. Kila mtu ana kipaji chake. Kama sio mpira, unaweza kukimbia, unaweza kusuka, unaweza kuimba, unaweza kucheza. Kila kipaji ni ajira kwa sasa hivi.
Mimi ni kushukuru na nikutakia wakati mwema na maandalizi mema kwa siku zijazo.
Asante sana, karibuni Bonyokwa. Tunakaribisheni sana, ni kata ambayo ni nzuri, mmeona. Tuko na mheshimiwa mwenyekiti wetu, tuko na diwani wetu Tumike, tuko na mbunge wetu Bona, Mama Samia mitano tena.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Huyu ni mjumbe wa serikali za mitaa, mama yetu, naye amezungumza yale ambayo yamemkusanya, yamemfanya kufika mahali hapa. So sisi CMB Bright TV tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuonesha kila kinachoendelea hapa, na cha msingi usikae mbali nasi, kaa hapo usibanduke.
Hello, kwa majina naitwa Siriele Sirila Steven na leo nimetembelea CMB Bright TV.
Mimi ni mwimbaji binafsi wa nyimbo za gospel wa Tanzania wote, naomba msubscribe channel ya Ele Muziki Channel, mnakaribishwa wote, karibuni.